Upinzani. Katikati hapa kulikuwa kuna shutuma za kwako kuhusu kuchagua timu ya wasanii nguli ambao mimi siku zote huwa nashindwa nikikaa na rafiki zangu utasikia chagua.
Ndio. Yeah.
Sasa I'm like nichague nini? Lakini imekuwa kama ndo mwendo hivi. Hiyo unadhani ilikuharibia CV yako kwa kiasi gani? Na kuna ukweli wowote kwamba wewe ulikuwa unampendelea Ali kwa sababu mnafahamiana?
Nikisema haijaathiri nitakuwa naongopa. Imeathiri kwa kiwango fulani. Kwa sababu nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo siku hizi, yes.
Siku hizi.
Kwa hiyo kule unapigwa sana, unashambuliwa sana, hata kama kuna muda unazungumza jambo la msingi, shukran. Watu wanaona bana, mtupishe kwanza. Wewe vipi? Wewe si vile. Lakini wanachosahau ni kwamba wasanii wote wawili ni watu wangu, ni marafiki zangu. Diamond tumefanya naye kazi tangu akiwa mchanga sana. Kama unavyojua Planet Bongo, Bongo Flava nimeishi nayo miaka mingi.
Rahisi.
Rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo tumepambana naye miaka yote. Naelewa maana miaka yote, yani hatua kwa hatua.
No. Bismillah.
Sawa na Ali kabisa. Sababu uzuri ni kwamba Ali alikuwepo kabla hata mimi sipo kwenye tasnia. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunamshabikia na kumuona kwa pamoja. Kwa hata nilipopata nafasi ya kuingia kwenye tasnia pia nikaa naye karibu, kwa sababu pia nilikuwa nasikiliza muziki wake. Sasa tatizo likaja sehemu moja. Unajua watu hawakumbuki sana wema, mara nyingi wanakumbuka mabaya sana. Wakati fulani palitokea sintofahamu. Na mimi ni mwajiriwa, nafanya kazi East Africa TV na radio. Kwa hiyo kuna namna ya kutokuelewana ama kutokwenda sawa katika mambo ya biashara na upande wao wasanii. Kwa hiyo ukaribu na Nasib ukaanza kupungua kwa sababu hatufanyi kazi, hatuna simu za interview, hatuitani kwenye ma interview, hatufanyi, kwa sababu mimi nilikuwa naenda mpaka kwenye ku preview kazi zake. Yaani kuna video inatoka, oi, uko wapi D? Njoo, tuna preview fresh. Lakini sasa imeanza kupungua kwa sababu ya sifanyi naye kazi tena. Lakini upande wa pili Ali yeye anafanya kazi na kampuni yangu, so bila shaka lazima nitafanya naye. Umeelewa sijui hapo Sasa huyu yuko hapa kazini anafanya kazi nasi na mimi nafanya naye kazi.
Vizuri.
Kwa hiyo naonekana naye sana. Maneno lazima yatazungumzwa. Kwa hiyo yote yanayoendelea sio personal issue, ni uhalisia tu, hali ndio iko hivyo.
Ushawahi.